Nacho chama cha ODM tawi la Mombasa kimeanza matayarisho ya mchujo wa wawakilishi wadi. Mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Mombasa, Mohamed Khamis, amesisitiza kuwa mchujo huo utakuwa haki na uwazi. Haya yanajiri wakati viongozi wa kidini na kisiasa kutoka kaunti hiyo wakilaani siasa za chuki. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Zaidi ya wajumbe 200 wamejitosa kutafuta kupeperusha bendera ya ODM katika wadi 30 Mombasa. Mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Mombasa amekiri kuwa chama hicho kinatarajia ushindani mkali baina ya wagombea na kutoa hakikisho kuwa mikakati kabambe itawekwa kuhakikisha zoezi la mchujo litakuwa huru na haki na kuwa hakutashuhudiwa rabsha za aina yoyote.
Hatuna any preferred candidate at any position. The only preferred candidate that we have as ODM party is Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine tumempatia tikiti. Nimewaambia chama kinahitaji kufanya kazi na wawakilishi walio maarufu kwenye ground. Kwa hivyo chini ya hatamu yangu kama mwenyekiti, tutajaribu kadiri ya uwezo wetu na ofisi hii ya ODM ndani ya kaunti ya Mombasa kuhakikisha ya kuwa nomination process imekuwa free and fair na sauti za wanachungwa ama wakazi wa Mombasa zimesikika.
Na tunawatakia kila laheri na tunatarajia kuendelea mbele, wataendelea kufanyia chama kazi na hata baada ya mchujo watasimama na chama ili kusaidia kujaza kapu la ODM na tupate viti vingi vya MCA ndani ya Mombasa ambavyo vitatusaidia katika kuleta serikali ya ODM tena ndani ya Mombasa.
Vilevile wamewataka wanaoazimia kuwania kwa tiketi ya chungwa kaunti Mombasa kuwahamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa kushiriki maamuzi ya uchaguzi mkuu.
Au kama ndugu na wasaidiane pale wanaweza kusaidiana ili tuonyeshe upendo na amani ule ambao baba yetu Raila Amolo Odinga anasema kila siku kwamba lazima tuwe na amani, tuwe na upendo ndio nchi iweze kuendelea mbele.
Wanavyotafuta kura zao kama ma MCAs ndani ya ground, wahakikishe ya kuwa wanatafuta kura za rais wetu wa chama ambaye ni Raila Amolo Odinga.
Vijana wameomba kutotumiwa vibaya na wanasiasa kuzua vurugu katika mikutano ya hadhara. Baadhi ya wale waliohudhuria mkutano huu wa kumpigia debe Raila Odinga wamewasuta viongozi wanaodaiwa kutoa matamshi ya chuki, huku viongozi wa kidini wakitaka asasi husika kuwachukulia hatua.
Ningeomba Waislamu, Wakristo, Wahindu na dini zote Kenya tuwe mstari wa mbele sisi kuhubiri amani.
Na kiongozi mbaya huchaguliwa na wananchi wema wasioweza kupiga kura zao. Kwa hivyo tuhakikishe kwa hatuko katika msururu wa dhambi mbili. Dhambi ya kwanza kutoweza kuchagua kiongozi mwema, dhambi ya pili kuchagua kiongozi mbaya.
Na bila kuchukua kura sisi hatuna silaha ya kwamba kusema kwamba tunapiga kura. Hiyo ndo sababu ya kwamba wengine wetu ikifika wakati wa kura hatupigi kura, tunapiga vita.
Huna haja ya kutumia hate speech, kwa sababu wale watu unaowatumia hate speech ndio wale wale utaenda kuwanyenyekea uambie wakupigie kura. Haya, leo umewatusi, utaenda vipi tena kwenda kuambia wakupigie kura?
Huku haya yakijiri katika mtaa wa mabanda wa Kachonjo, hamasisho la usajili wa wapiga kura wapya linaendelea, wenyeji wakidai kuwa uongozi mbaya ndio chanzo cha wao kukosa kujisajili.
Tunajua vizuri sana watu hawawezi kwenda kujisajili wakiwa na njaa. Kwa hivyo tunatumia mbinu hizi kuwa encourage watoke wajisajili.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.